Hii ni HabariKwanza.
Kila mwaka mtandao wa Umoja wa Mataifa wa Suluhu za Maendeleo Endelevu hutoa ripoti inayoorodhesha mataifa yenye furaha zaidi ulimwenguni. Tangu ripoti hizo zianze kutolewa wakati wa uongozi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa aliyepita Bwana Ban Ki-moon, nchi za Skandinavia zimekuwa zikitawala katika nafasi 10 za juu za orodha hiyo. Mataifa tajiri ya magharibi yakiongozwa na Marekani na Uingereza yamo ndani ya 20 ama 30 bora, na hivyo kuashiria utajiri si sababu pekee ya kuwafanya watu kuwa na furaha. Mataifa yanayoshikilia nafasi za mwisho yanatokea kusini mwa jangwa la Sahara pamoja na mataifa yanayoandamwa na vita. Nchi hizo zimepata alama za chini. Tanzania pamoja na kuwa tangu ripoti hizo zianze kuchapishwa imekuwa ikishuka katika orodha hiyo mwaka hadi mwaka. Mshangao umekuwa ni mkubwa kwani haiko vitani na haina matatizo makubwa ya kijamii, kete inayotosha kupaisha alama zake juu zaidi. Orodha hiyo huandaliwa kwa kuangalia pato la mtu kwa mwaka, wastani wa umri wa kuishi, utegemezi wa usaidizi katika maisha, dhana ya kuwapo uhuru wa kufanya uamuzi maishani, kutokuwapo ufisadi pamoja na swala la ukarimu. Wakati baadhi ya mataifa magharibi yakijiuliza sababu ya kuwa nyuma mataifa kama Norway licha ya ustawi utajiri walionao, Tanzania nayo imekuwa ikijiuliza sababu ya kushika mkia. Mbaya zaidi ikipitwa na mataifa yaliyokithiri kwa vita na umasikini kama vile Somalia pamoja na Sudani Kusini. Pamoja na mambo mengine katika ripoti mbalimbali za furaha ulimwenguni, kumekuwa kukihitimishwa kwa kuzishauri nchi za Afrika kuendelea kuwekeza zaidi miongoni mwa vijana ili kuimarisha viwango vyao vya furaha. Inaelezwa kuwa kwa kufanya hivyo vijana watajijengea imani na ari ya ujasiriamali pamoja na swala la uwekezaji katika maendeleo yao. Katika hilo wanaamini nchi za Afrika ambapo hazimo ndani ya 50 bora zitaingia katika orodha mataifa yenye ustawi na furaha zaidi ulimwenguni. Aidha, ripoti mbalimbali zinaonyesha Somalia licha ya kusambaratika kwa vita wakiwa wanasikia miziki ya mabomu kila uchwao, watu wake wameweza kuwa na furaha kuhusu nchi yao. Katika suala la kipato, wastani wa umri mzuri wa kuishi hazikutoa mchango wa kutosha katika kuchangia alama za kiwango cha furaha ilizopata Somalia. Watafiti wanaona zaidi hisia za ukarimu miongoni mwa Wasomali wakishikana vilivyo kutokana na masaibu yanayowakabili pamoja na kile watafiti walichokiita kama ni masazo ya furaha kuwa ndizo zilizowabeba Wasomali na kuwafanya waonekane kuwa na furaha zaidi kuliko taifa lolote lile la Afrika Mashariki. Kulingana na kitabu cha Social Psychology, kimeeleza kuwa ikiwa watu wana uhusiano mzuri miongoni mwao, jambo hilo linaweza kuwafanya wafurahie maisha hata kuliko furaha inayopatikana kwa kuwa na kazi, mshahara mnono ama kuwa maarufu katika jamii. Kwa ufupi, ili binadamu awe na furaha ya kweli, kimeeleza kuwa wanahitaji kupendana zaidi.
Hii ni HabariKwanza.